Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale sisi tunatumia Star Extension, au sio bana? Mimi naitwa Sharpshooter, ndo steringi wa picha zima siku ya leo, na nilikuambia kwamba nimekuja kumfuata mshikaji ambaye anaitwa Cholo Kobisi, moja kati ya characters ambao wanapatikana kwenye series kubwa kabisa ya Kombolela, lakini pia sasa hivi pia unampata pia kupitia Zahanati ya Kijiji. Series ya Kombolela ni moja kati ya series ambayo imechukua status kubwa sana kwa kuchukua tuzo ya best series kwa 2022 2023. Niko naye mwamba hapa ambaye anaonekana kwenye character fulani hivi ile, yani tunaweza tukamwongelea yule kijana mule.
Cholo ni kijana fulani hivi kama aliyekata tamaa.
Tumepoteza bibie. Tunapaswa kuanza upya bila kuwategemea wala kuwaangalia wao.
Ni kijana anayetamani kuishi kama vijana wengine ambao wapo katika maadili, lakini mazingira yake yanamfanya yeye kutoka nje ya mstari. Kwa ni kijana fulani ambaye anapambania haki, lakini katika haki hapo hapo anaonekana muuni.
Nieleze safari yako kidogo back in the days kwa mimi na Faida ambaye pengine labda anatamani kufahamu kidogo the way hatua zako zilipoanzia mpaka kuja kujikuta kwenye Kombolela.
Okay. Hakuna kitu rahisi kwanza, bado watu inabidi wajue iko kitu. Haikuwa rahisi mimi kuwa hapa nilipo sasa hivi. Sanaa of course nimeanza muda mrefu, tangu niko shule nilianzia kwenye hivi vikundi vikundi hivi vya mitaani, umeenda pale umeigiza, pale umecheza ngoma. Lakini nilikuwa natamani sana kupiga hatua na kuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakipambania, nilikuwa natafuta watu wakubwa wako wapi, wanapatikana wapi, na bibi na mimi niende sehemu ambayo wao wanapatikana. Nimeaso sana na namshukuru Mungu na nilikutana na Dr. Almasi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2011, 12, nakumbuka ndo nilikuwa namaliza la saba. Kipindi hiko nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Chichi. Yeye Chichi alikuwa anapenda sana mambo ya music. Before hapo nilikuwa nishaaso sana, nishaenda Mkubwa na Wanawe kipindi kile kina Faridi Mtupisi wana kundi lao pale Temeke, maana mimi ni mtoto wa Temeke. Kwa katika kujitafuta, si unajua tena harakati, niko studio siku hiyo nikakutana na Dr. Almasi, alikuja kwa mara ya kwanza ndo nakutana naye. Tukawa tumepiga piga story na yeye alikuwa kaja kurekodi ana nyimbo yake. Yeye ni mwana hip hop pia anaimba yule mzee. Nilivyomuona muonekano wake nini, mzee ana swaga nyingi, si unajua nikampenda. Nikawa napiga piga naye story, akaniambia bwana mimi mwenyewe msanii, nafanya filamu, nishafanya filamu moja inaitwa Cha Usiku, alinitajia kama movie mbili tatu hivi. Akaniambia, nikamwambia mimi mwenyewe napenda sana filamu, afu mimi ni mwigizaji, napenda sana kuigiza. Akaniambia okay, chukua namba yangu kama itatokea nini, maana kipindi kile alikuwa ndo safari yake imeanza, yani inaanza kuchanganya. Kwa hiyo nikawa nimebadilishana naye namba, kuanzia hapo tukawa tunawasiliana. Yule mzee nilikuwa namsumbua sana karibia kila siku, bwana mzee, kijana wako tunafanyaje hivi na hivi. Yule mzee akaanzishaga kundi lake kwa mara ya kwanza. Tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye kundi lake, lakini mimi nikaona da, mbona kama unanichelewesha wewe mzee, mimi nataka niwe kama wewe, tena unaniweka kwenye kikundi naigiza na hawa hawa wenzangu wa Uswahilini. Nikawa naona sio kweli. Akawa ananipambania kwa sababu alitokea kunipenda sana, tukawa kama family friend. Kwake nikawa naenda, mke wake akawa ananijua, alikuwa na watoto akawa ananifahamu, tukawa marafiki sana hadi kuna baadhi ya watu wakawa wanajua mimi ni mwanawe. Nakumbuka mara ya kwanza alinipeleka kipindi hiko Tino alikuwa na kundi lake Afrika Sana Sinza. Alinipeleka kwa mara ya kwanza nikaenda pale na kulikuwa kuna kiingilio kama 15,000 hivi. Sasa mimi kwa kipindi hiko mwanafunzi afu bado mdogo, si unajua 15,000.
15 kisanga.
15,000 mtiki.
Nazungumzia laki ya kipindi hicho.
Yaani unazungumzia laki ya kipindi hiko ilikuwa so poa. Nikamfuata bi mkubwa nikamuelezea, nikamwambia bwana mama kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kule mimi nikienda kule mimi ndo natoboa. Maana mama before mimi kuwa msanii nadhani hiki kipawa nimerisi kutoka kwake. Hata yeye mwenyewe pia alikuwa ni mwigizaji. Kuna baadhi ya kazi zake nilishawahi kuzionaga huko alifanyaga nyuma. Kwa hiyo nikimuelezea nadhani yeye ni mtu wa kwanza ambaye nikimwambia kitu kuhusu hiki kitu ninachokifanya alikuwa ananielewa sana kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nilivyomuelezea akaniambia, una uhakika? So tena tunatoa hela zetu alafu zinapotea. So unajua tena nikamwambia bana mama una uhakika mimi yule mzee yani fresh. Kwa kipindi hiko mama alikuwa mjui Dr. Almasi. Alikuwa anajua labda tu kama wauni wauni wengine, maana si unajua sanaa yetu hii watu wengi sana wanaitolea macho. Wengine wanaitolea macho kwa ajili ya manufaa yao binafsi, wengine wanaitolea macho kweli wako radhi labda kuwasaidia watu ambao wanapenda iko kitu. Kwa mama alinielewa, akanipa 15,000 ya kwanza.
Nikaongea na Dr. Almasi akaniambia bwana sawa, kama umeipata mimi siku fulani pale mazoezi ilikuwa kama siku Jumatano na Alhamisi, kitu kama hicho. Kulikuwa kuna watu wengi. Akanipeleka ule mzee. Siku ya kwanza nafika pale nimekutana na watu kama 100 hivi, watu kibao. Afu na Tino, si unajua tena ndo msanii ambaye before nilikuwa namuona tu kwenye TV, nimemuona sasa live, yani unajua ile unaona da, sasa hapa mimi ndo naenda kutoboa. Nimefika pale nini, walikuwa kuna movie zao walichangishana, wameshuti, walikuwa wanazidiscuss zinatokaje, inakuwaje. Nakumbuka kuna kwa mara ya kwanza nimefika pale, siku hiyo hiyo kuna sini zilitolewa. Hiyo sini ilikuwa unaashumu huko msituni. Kuna yani mama yako ulipotezana naye muda mrefu. Kwao mama yako umeambiwa yuko katika msitu ambao yani hiyo sehemu ambayo yeye yuko huyo mzazi wako watu wengi hawafiki hayo maeneo. Kwa hiyo kabla hujafika kwenye hayo maeneo unafika ambayo katika iko kijumba ambacho unaambiwa mama yako yupo humo kwenye kile kijumba, kabla hujafika unakutana na mazingira fulani hivi ya kutisha, unaashumu kuna msitu, kuna majani, yani sijui unanielewa. Unafika mpaka pale kuna unakutana na kikopo hivi cha damu kama chungu. Kwa hiyo kile chungu unafika unaambiwa kile chungu ukiguse uonyeshe reaction kwamba yani kwamba uwe na hofu, kile chungu uguse uiangalie ile damu, unaangalia ile damu ya hapa huku damu nyingine inakudondokea mgongoni. Kwa hiyo maana kuna hapa alafu kuna juu, unaangalia juu unakutana na mtu amekufa, ile sini ndio ilikuwa inaishia hapo. Na sio kila mtu lazima aigize. Pale watu ni wengi alafu muda ni mchache. Kwa hiyo kishatolewa sini ni wewe mwenyewe kuligombania stage uonyeshe ujuzi wako. Ukifanya masiara unaweza ukaenda hata miaka miwili pale. Watu hawakujui, unaenda tu ukitegea na watu hawana mpango na wewe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza namshukuru Mungu nilifanya, alafu ndo nilikuwa na hofu, watu ni wengi. Tino yuko pale, kulikuwa kuna teacher Almasi mwenyewe ananiangalia kwamba ulikuwa unataka nimekuleta usinitie aibu, onyesha. Kweli kulikuwa kipindi kile kuna Mkwizu pale ndo alikuwa kama kiongozi. Basi nikaona poa, haina noma, nikafanya. E bwana, ile sini nilivyoifanya, kwanza nilikuwa na hofu ile ya kweli. Hasa katika ile kuogopa nini nini, yani mpaka kufika katika yale mazingira, kukishika kile chungu bwana, katika kutetemeka mimi nilikuwa kama natetemeka kweli, naogopa watu wote, naona kabisa zile watu kimya, niliua. Nilivyoshtuka tu na ile damu ya hapa tu, makofi nini, teacher akanisifia, umemwona huyu ndo kaja, ndo kwanza kaja leo, lakini kafanya vizuri 1 2 3. Lakini pale nikawa naenda nikawa naona pia hii kwangu sio sehemu sahihi. Kwa sababu ilifikia hatua pia hata yale mazoezi pale siku kuna vitu gani tena, si unajua tena unajiona kama mkosea kuumbwa, sura zina wenyewe. Yaani baada ya kufika wewe ndo unaona mambo yanabadilika.
Yanabadilika.
Da!
Unaona hii hapa shida mimi.
Shida mimi da. Kweli langu kwanzia hapo ikawa imepotea. Ikabidi tena nirudi tena mtaani kama kawaida, nahangaika nini, si unajua nimeenda huku, nimefanya vile, nimefanya hivi, namsumbua tena Almasi. Almasi akaniambia, da mwanangu. Baadaye sasa kipindiko ilikuwa ni TV1, kulikuwa kuna tamthilia fulani inaitwa Jiwe. Ilikuwa inaitwa Kipusa ya kwanza. Yaani wale Kaole wa zamani walijirudisha wakaanzisha tena kundi jipya ambalo lilikuwa linaitwa Kaone. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mazoezi pale Magomeni lango la jiji. Almasi nikaongea naye akaniita kwake akanielezea, bwana sasa hivi mimi nipo katika series fulani inaitwa Kipusa. Lakini katika Kipusa sisi tuna kundi letu tunafanya mazoezi Magomeni Mikumi pale lango la jiji.
Kwa ukaja pia ukaingia kipusa.
No, Kipusa niliikosa, lakini tu alikuwa ananielezea, alikuwa ananiambia kwamba kuna next project inakuja ambayo inaitwa Jiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa unaweza pale kuna kiingilio shilingi 50,000. Hiyo 50,000, 30,000 ya mafunzo, 20,000 ya fomu. Kwa hiyo ukitoa hiyo na ukifanya mazoezi pale, ukifanya kitu watu wakakiona, ndio unaweza kushuti hiyo tamthilia inayokuja. Ila kwa tamthilia hii tayari kasi zake zimeshatosha. 50,000 mzee, naona tena hiyo ikawa milioni ya kitambo. Kwa tumetoka kwenye 15,000 sasa hivi tunaenda kwenye 50,000.
Kipengele kingine.
Kipengele kingine nikaona da, 50,000 mimi naitwa wapi? Sina kazi, sina nini. Hapa nani? Mama. Nikamfuata tena bi mkubwa nikaanza kumuelezea nimeanzia mbali nini, maana nilikuwa kwanza najitia unyonge. Ikabidi sasa nimuelezee, bwana mama, nimeenda tena kwa mzee wangu. Kanambia 1 2 3. Inahitajika 50,000. Nikamwambia hey, 50,000 tena.
Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena, mwanangu we, nikamwambia mama hiyo uhakika, maana kule kuna kina Bista, kina Muogo, kina nani, unajua zile namuelezea wale wasanii ambao mimi nahisi nikiwa nao karibu kuna hatua fulani naweza nikapiga. Kweli mama kwa kipindi hiko 50,000 alikuwa hana. Akanambia mimi 50,000 sina. Ila wewe babako si akasema anakupenda, mimi nina 20,000. Nenda kaanze nayo. Hiyo 30,000 tutafanyaje? Tutamalizia baada ya wiki. Kaona mama hata nusu hatuna ndo tuna 20,000. Nikaona haina noma, nikamfuata mzee wangu nikamuelezea, kwa sababu mzee wangu nilimuelezea kidogo historia yangu. Ni maana kila kitu alikuwa anaona mama mama, akaniuliza baba, nikamuelezea situation ya baba, kwa nini ni mama peke yake. Kwa hiyo mzee alikuwa ananielewa sana. Akakubali. Tukatoka wote kule Yombo kipindi hiko, na yeye alikuwa anakaa kule kule. Tukaja wote mpaka hapa Magomeni lango la jiji. Sasa ilibidi yeye mzee ndo alivae lile jukumu, bwana huyu kijana wangu hivi na hivi ana kipaji, najua hapa kiingilio ni 50,000, ila huyu ana 20,000 ya kufanyaje, ya kuanzia, ila baada ya wiki atamalizia 30,000 iliyobaki. Basi sawa kweli, japo ulikuwa kuna mzozo, si unajua tena kipindi hiko unamuona Tea, unamuona nani kina Davina wale, unaona kweli hapa hela yangu hapa mimi ndo natoboa.
Inaenda kihalali.
Unajua kuna ile hope kuona watu waliofanikiwa. Basi mimi siku hiyo hiyo wakanikubalia, wakanipa pia muda, hiyo hela inabidi niimalizie. Nikaanza mazoezi siku hiyo hiyo. Mazoezi ya hisia. Kipindi kile nakumbuka mwalimu wetu alikuwa Kibena, hiyo 2014. Mwishoni mwishoni hivi mwezi wa 9 hivi wa 10. Basi kweli tumeenda pale kufanya mazoezi, kweli mazoezi yale hisia mnaangaliana. Sasa tulikuwa tunaangaliana, yeye ndo anapita na kuelezea, Hashimu huyo wa mbele yako ni mtu ambaye ulikuwa unamtafuta kwa muda mrefu.
Okay, twende kidogo kwa haraka haraka.
Wow.
Yes.
Yeah.
Tuzungumzie kuanzia hapo hadi steps zako hadi kuja kufikia kwenye tamthilia ambayo kwa mara ya kwanza wengi walipata kukufahamu na ulipata nafasi kwa mara ya kwanza.
Kwa ufupi, baada ya hapo walinipenda pia. Na kuhusu ile hela ambayo iliyobaki, kutokana na uwezo wangu wa sanaa walikuwa wanashindwa hata kuniambia nimalizie.
Okay.
Na tofauti na kumalizia, wakawa wananipa tena vimeo vya nje. Kama kuna kazi nini kimetokea kimovie, kipindi kile ndo movies zilikuwa zina hit sana. Unajikuta umepata ka 50,000, unaona kumbe sanaa inalipa, nimepata 50,000.
Inakuwa tamu sana hiyo.
Inakuwa tamu, unaona bwana mimi mkubwa leo nimeenda hivi na hivi, kweli kweli mwanangu. Tukawa tumefanya interview pale kuhusu kugombania sasa hiyo kasi ya series mpya. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa mishale kama ya saa 6 hivi saa 7 usiku. Nimekaa zangu ndani sielewi, mawazo kibao nifanye nini. Nishaendesha boda boda, boda boda naona da, na maana mimi ndo niwe boda boda. Hapana. Bajaji hapana. Nishakaa saluni na nyoa nyoa kila kitu naona da. Mbona huko afu mimi nikikaa kwenye TV roho inaniuma vibaya. Naona da, nikimwangalia unaona huyu mimi haniwezi, huyu haniwezi. Da. Ila wao ndo wapo kwenye nafasi kwa wakati huo. Nakumbuka nimekaa siku hiyo ndani nawaza mwenyewe sielewi ili wala lile, ikaingia simu ya Bista. Kwa saa 6 hivi saa 7 kasoro. Kaona Bista saa hizi na kisosadu changu tena Kinokia. Nikapokea, halo mama, asalamu alaykum, tukasalimiana, nikamsalimia pale. Akanielezea bana, unamjua Abduli? Abduli yupi? Abduli yule wa saluni ya Mama Kimbo. Naijua maana nilishai kuendaga pia kwenda kuwaona wanavyoshoot. Kipindi kile walikuwa wanashoot pale Magomeni nyuma ya hospitali. Nikamwambia ndio namfahamu bwana, yule ana series yake mpya anataka kushuti. Kipindi hiko Mama Kimbo bado iko on fire, inaruka hatari ya moto. Anataka kushuti series yake mpya. Anataka kushuti series yake mpya. Nimekupendekeza mwanangu, na mwenyewe uzuri wake alikuona katika ile kazi ya mwanzo Kijiwe. Kwa katika uandishi wake kaona anataka mtu kama wewe, au angependezwa sana kama angekupata wewe. Nikaona du, mimi mama, yani kanionaje?
Mimi?
Jifikirie ushafanya kitu miaka 7, mtu anakuambia kitu cha miaka 7, yeye ndo kakiona akasema anataka afanye kazi na wewe kweli kweli. Ya kasi zilinivutia, nimemuona pale nani yule kipindi kile wa Jumba la Dhahabu tukae, nilivyomuona nikaona huyu yupo. Nilivyomuona Amina Vikoba naye huyu yupo. Nilivyomuona huyu yupo. Kila mtu yuko anaona huyu yupo, huyu yupo. Nimemuona pale Taia naye nilimuona kwenye series gani sijui movie ile, nikamuona bibie, nikaona kweli. Alafu sasa katika performance zao nikaona du, kila mtu ana uchungu kweli. Nikaona hii kweli hii kazi. Na nikiifanya katika ubora na ukubwa, hii ni safari.
Imeenda.
Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa naona bao langu la ushindi kwanza ni Kobisi.
Okay.
Kobisi ule mwili wake na nilivyoisoma ile character nikaona yani hainishindi, yani mama yani kama nanawa. Kwa hiyo tumeisoma nini, tukadiscuss, tukafanya rehearsal, tukaingia mzigoni tukafanya. Tulivyoshoot yani ile demo one take. Yani mimi na historia hiyo, yani mimi sinaga zile sijui take one, take two, labda ninaishoot naye. Itokee sana. Mimi kwenye script sisumbui na meza mpaka nukta, mkato, alama, kila kitu.
Acha bwana.
Ah, wananijua, sijisifii, wananijua. Yaani wananijua, sijisifii katika hilo, namshukuru Mungu. Kwa hiyo katika yale mazingatio nilivyosoma nini, nikaona huyu Kobe si niende naye vipi, nikaona huyu mimi napita naye hivi. Kweli tangu hapo kweli series ile tumeifanya nini ile demo tukaondoka, nimekutana na Kimbembe nini, tumesalimiana, ni unajua naona da mwanangu safi kwa vijana kwa sababu yeye alikuja tu kama mwangaliaji.
Hii kweli.
Yeye kipindi hiko tena Mama Kimbo on fire. Kuna watu walikuwa wanataka msaada kuliko hata mama alivyokuwa anatoa. Hadi kuna muda bwana mimi namfuata mama, bwana mama, mtu fulani kanambia 1 2 3 anataka hivi, anambia mwanangu, hebu achana naye, hebu fanya mambo yako. Mimi sina mama yako nimekuzaa Mimi hela yako nachukua au sichukui? Kwa nini sichukui? Kwa sababu unaona bado napambana. Basi wewe fanya mambo yako. Unaweza fanya kwa uwezo wako, uwezi fanya mambo yako, pambana. Sasa hivi ndio kwanza safari yako inaanza. Kweli nikawa napambana spidi kweli, kija kazi na babua, na kweli Mwenyezi Mungu na namshukuru sana bosi wangu Abdul, alikuwa hana iana kweli, push nini. Mwanzoni tulikuwa kama tu ile mtu na bosi wake, lakini mapenzi yale na ubora wa kazi, nikajikuta yeye mwenyewe akiandika. Yani kuna muda ananifikiria hadi katika uandishi, naona kuna muda hadi anaandika vile vitu ambavyo sometimes mimi navizungumza.
Yeah.
Nikaona okay.
Tayari ameshakujua vizuri.
Nikashanijua vizuri, kwa akawa ananipitisha vizuri na mimi mwenyewe nikawa napita mule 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 mule. Yani namshukuru Mungu sana, Kombolela imenibadilishia maisha kwa asilimia fulani.
Kombolela ikaja ikachukua best series, I think ni mwaka jana ile, si ndio?
Yeah.
Hii kwa kweli kusogezaje? Hii tuzo kwako ilikuwa ina maana gani? Of course ni ya crew nzima, lakini moja kati ya watu ambao wameng'aa pia sana kwenye Kombolela unamzungumzia Cholo. Kwako ilikumotivate vipi hii tuzo?
Unajua tuzo ni heshima. Na mtu mpaka anapewa tuzo ina maana alichokifanya ni bora, kizuri na kimeonekana na watu wamekipenda. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa kama faraja kwanza na ni mafanikio kwangu, hata kama sikupata labda tuzo yangu binafsi kama labda let's say best upcoming, lakini imekuja tuzo ambayo imetuwakilisha sisi sote, yani best series of the year. Ina maana Tanzania nzima wameangalia zile series zote zilizoshutiwa wakaona ya kwetu ndio bora kuliko zote. Na kuna wasanii wengi wakubwa wazuri. Mimi nimekaa labda benchi miaka 7 si 8, lakini nimekuja nimefanya kitu na kitu hiko kimekuja kutambulika Tanzania. Sio kitu kidogo. Kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na mpaka sasa hivi iko kitu kimeweka alama katika maisha yangu. Najua kwamba nilishawahi kufanya kitu fulani, popote nitakapokuwa, popote nitakapoenda, yani najivunia hilo kwa sababu haikuwa rahisi pia yani. Na katika series kama hiyo, jifikirie series ambayo imechukua best series, kuna kijana kama Cholo ambaye katokea Uswahilini, haelewi, watu walikuwa wanampinga. Yani imenisaidia kuwaaminisha watu kwamba hakuna kinachoshindikana. Ulikuwa unaona kama mimi si deserve, lakini umeona kwa jinsi gani na deserve hadi kitu nilichokifanya kimekuwa bora Tanzania. Kwa nime feel proud sana, na ni kitu ambacho katika memory yangu hakiwezi kupotea, labda nipoteze kumbukumbu.
Tuelezee pia baada ya hapo flow jinsi ilivyokuwa mpaka kuja tena kuhusika kwenye zahanati ya kijiji. Flow yani follow up ya hiyo distance ilikuwa vipi?
Haikuwa rahisi. Unajua watu wakishakuona katika muonekano kama vile rasta, kuna muda ukishakuwa hivyo labda msanii papo umetoka na rasta, watu wanaona da mjinga huyu da. Yaani hadi wewe mwenyewe kuna muda unaona da hizi rasta hizi, mimi hizi ndo hela yangu hizi. Kuna muda unazishika unaona da, yani hizi rasta kama yani unajua zile mapenzi, unajua kufuga rasta ni imani. Imani inakujaje? Maneno ya watu, kuonekana muuni, familia, kuonekana huyu mbona kama kadema huyu tayari, yani kama umetoka nje ya mstari. Kwa hiyo kuna muda sana nilikuwa da rasta hizi.
Kudema ni kutoka nje ya mstari.
Kudema si umekosa, yani wewe inabidi yani ndio hivyo ushatoka nje ya mstari. Kwa hiyo nikaona da Hizi rasta hizi mimi ndo bao langu la ushindi. Kwa hiyo kuna muda unaziona, ukiona hizi rasta ndo unahisi zile rasta ndo Cholo, yani ndo pesa.
Pesa hii hapa.
Na hata yale maneno da, wewe hizo rasta mwanangu hizo usinyoe mwanangu, zinakukaa zinakufanyaje?
Yakaanza kuja sasa.
Akaanza kuja. Kwa kuna muda mwenyewe unajivisha kichwa, unaona kichwa kama kinapata ganzi, unaona hizi rasta hizi nizitunze hizi. Maana mtu hadi rasta inakuwa maana yake haujawahi kukamatwa, haujawahi kwenda polisi, haujawahi kuingia jela. Kwa sababu si unajua sheria zetu za kibongo, ukiingia jela means upala.
Unanyoa.
Kwa hiyo sasa kama hadi rasta yako inafika huku, ina maana wewe ni mtu fulani. Ndio maana watu marasta wanaonekana ni watu peace, kwa sababu kama usipokuwa peace, ina maana rasta yako haiwezi kufikia hapo, haiwezi kukua. Yani mapema tu watu wanaokuzunguka kwa sababu ya maneno, afu uwe mtu mbaya, yani ni mapema sana rasta yako inakuwa inanyolewa. Kwa hiyo sasa nilikuwa naona da, hii rasta afu nimeipambania muda mrefu, ilikuwa inanisumbua, inafanyaje? Sasa approach zilikuwa zimeanza kwamba kwa yule yule mwenyewe Abduli kwenye story sometimes ananiambia hivi, mtu akitokea akikwambia unyoe rasta utakubali? Rasta tena.
Bosi sana kuuliza.
Kama vimaswali fulani hivi vya mtego hapo, Kombolela inaruka. Bado sijui kama kuna zahanati. Bosi anakuuliza maswali kama hayo. Ngambia, inategemea. Kama tunaweza kuwafikiriana akanipa hela nzuri na nini, rasta nanyoa. Naongea hivyo, naongea tu hapa, lakini nafsi yangu naona wewe usiniambie habari za kunyoa rasta wewe, shika adabu yako.
Haitaki.
Lakini kwa hivyo yale maneno kwa kila nikikutana naye mara nyingi sana ananigusia, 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 nikaona huyu kumbe yuko serious huyu.
Kumbe ana lake.
Mbona ananiuliza sana huyu, inakuwaje hapa? Sasa hadi kuna muda nakikaa hivi na wale washikaji zako nauliza, da, hivi mwanangu mimi hapa mimi nikinyoa rasta da, hivi watu watanikumbuka kweli? Yani mtu akiniona aseme Cholo, yani da, kwa sababu da, si unajua rasta. Anambia mbona wewe jiamini mwanangu, wewe ni wewe. Cholo ni wewe, sio rasta. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa zile hope na nini, ikabidi nimwambie na bi mkubwa, mama hivi nikinyoa rasta. We mama mwenyewe zamani alikuwa ananiambia ninyoe, lakini hivyo mama inabidi ninyoe. Ah, sasa unanyoaje na wewe? Unajua zile yani kama
Mama kabila gani?
mama Mzaramo, mimi mwenyewe Mzaramo, baba na mama wote ni Wazaramo, mimi Mzaramo pure boni iya iya.
Bwana bwana. Vanga lile lile.
Yaani ninavyokuambia hatari.
Tali hiyo.
Mwezi wa 12 namcheza dada yangu.
Ehe, bwana mwaliko.
Hatari.
Mwana mwali mwali.
Kidile mwali kivika, ubaya ubwela udugu mara miangu.
Bwana bwana, kumbe niko na ndugu yake naniliu Dula Mbabe hapa.
Yaani ndugu yake Dula Mbabe, yaani si unajua Wazaramo jiji la kwetu, utatuambia nini?
Ndio. Kabisa.
Yaani kila sehemu tupo, yaani ukimkosa huku utampata pale.
Okay.
Alafu sasa Wazaramo ujanja umezidi mpaka kuna muda unaweza ukamuona Mzaramo ukamuona kama Mchaga, ukamuona kama Makua, ukamuona kama mtu wa Arusha.
Sasa ndio maana mimi nilivyofika hapa nilijua mwanangu Cholo, kumbe mwanangu kuna yani ndo huko hivi live, mbona kama sio mbongo yani.
Bwana mimi Mbongolendi, yani
Tuendelee. Kwa hivyo mwisho wa siku mchongo kumbe ulikuwa ni Mr. Abdul ambaye ni bosi wako alikuwa anaandaa mchongo mwingine tena ambao ndio hiyo sasa zahanati ya kijiji, sio?
kijiji ya. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku akaninyoshea maelezo, bwana hapa kuna series, ila hii series inabidi uwe mwanafunzi. Akanielezea profile character yangu, bwana uko hivi, uko hivi, uko hivi. Ila hautakiwi kuwa na rasta. Je, uko tayari kunyoa hizo nywele? Nikamwambia, kunyoa nywele, nikamwambia inawezekana naweza kunyoa, lakini yani fikiria kama uko tayari basi utaniambia.
Utaniambia.
Kama hauko tayari mimi nitafute kijana mwingine ambaye atakubali kuwa smart na nini.
Jua nafanyaje.
Da, kwa da. Unajua mimi sanaa nafanya ni kwa ajili ya mapenzi.
Ndio.
Na katika masuala yetu ya maigizo, muonekano haujichagulii, unachaguliwa. Kwa sababu gani unachaguliwa? Kwa sababu maisha unayoenda kuyaigiza sio ya kwako, ni ya mtu yule ambaye ameandikwa, ila wewe na tu inabidi uyawakilishe. Kwa hiyo inabidi uwe ambavyo
Kulingana na uhitaji wa story.
kulingana na uhitaji wa story. Kwa hiyo mimi ikabidi tu niwaelezee watu wangu wa karibu, nikampa jibu la ndio, nimekubali. Lakini ile ndio mimi maana ilikuwa kama baada ya miezi miwili ndio tunaanza kushoot. Ile ndio nimempa leo, lakini muda wote ina roll, yani kuna muda hadi nakaa da da. Yaani kama naangalia picha zangu za zamani, kwa ndo rasta tena naenda kuzitoa nini kwa.
Unajiomboleza mwenyewe.
Najiomboleza mwenyewe. Huwezi amini mpaka ile hela kweli ikafikia siku ya kulipwa hela nikalipwa. Sasa ikabidi kama baada ya siku 3 ndo tunasafiri, hadi leo kesho tunasafiri. Sijanyoa nywele.
Okay.
Yaani tunasafiri kesho asubuhi mpaka saa 12, saa 10 ile mwemwe anawapiga. Hivi huyo Cholo anamaanisha nini? Mpaka saa hizi nywele hajanyoa, sijui ni nini, kama hataki aniambie, si unajua zile bwana.
Bosi anaanza kupanic sasa.
Unaona huyu vipi mbona anyoi, lakini mimi mwenyewe da bosi mimi nitanyoa, ila sasa kunyoa pale ni bwana. Kweli nakumbuka nimeenda Sinza pale, kuna mshikaji wangu saluni anataka kunikata hivi na mkasi, naona kama anataka kunichinja. Nikamshika hivi mkono, yani kama msubiri kwanza, nimesema bismillah. Bismillah, akanikata ta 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 ta. Kama anachinjwa kweli, mpaka nywele zile nimezinyoa, da najiona da. Kweli mwanafunzi huyu hapa, huyu kashakuwa mwanafunzi maskini we. Kwa ndo hivyo nimerudi siku hiyo, nimerudi tu. Mtu wa kwanza kumtafuta ni yeye.
Okay.
Hapo hapo kwanza nipo kule saluni nikamtumia picha kumtoa ile hofu tangu zinaanza video, bwana nimenyoa.
Ndio.
Sikuwa nataka ninyoe, yani nishanyoa sasa, ulizike wewe. Nimenyoa.
Ukamfurahisha.
Nikamfanya da kweli Cholo kanyoa kweli. Na nimenyoa kwa sababu sinapenda hii kazi, nafanya kwa moyo. Na nimeamini kwamba Cholo ni mimi, sio rasta. Na msanii una watu wategemee kukuona katika mionekano mingi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaanzia hapo na story nilivyoisoma ilikuwa kubwa nzuri. Nikaona huku naenda kuwabeba watu fulani ambao wana ndoto za kutoboa katika vipaji vyao kama mimi nilivyokuwa na ndoto katika maigizo. Lakini pia kuna watu wana ndoto kupitia labda vipaji vyao vya mpira, let's say ushonaji, hivyo na vipaji vingine vyote. Kwa hiyo nilivyoona nikaona hii ni kitu kizuri na nikikifanya pia kinaniongezea uaminifu kwa watu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini ilikuwa rahisi kutokana na mapenzi na ubora wa kazi yenyewe. Ndio hivyo nimefanya mpaka sasa hivi, nao pia wanaona kwamba zahanati ni kubwa na tutegemee pia matuzo mengine kupitia zahanati, na watu wategemee kuona kazi nyingine nyingi nzuri. Kwa ni hivyo.
Sawa sawa.
Sasa mbona kwa nini unatupa hapa? Si ungeweza kwenda kutupa jalalani kule. Wewe hujui kama hili darasa linatumika kwa ajili ya mitihani?
Wewe Diku, mbona una kidomodomo sana eh? Sasa ili karatasi moja sijui mbili ndo itafanya pale jalala hapa.
Lakini inabidi tuwe wastaarabu kwa vitendo, ni ushauri tu lakini.
Unamshauri nani? Nikushauri mie Mbwana Samatta nalichezesha soka. So wewe unahangaika hangaika, unafikiri utakuwa Feitoto? Wewe kuishi hapa hapa tu Mwembe Togwa.
Bwana.
Niache! Niache nini? Niache!
Nini lakini watoto?
Mwalimu huyo anadharau.
Basi usijichukulie sheria mkononi Diku, shida nini kwani?
Tuzungumzie kwa mjumuisho wa series zote mbili ambazo umefanya hadi sasa hivi, ambazo kwa namna moja ama nyingine series ambazo kwa kweli ndio zimekuweka kwenye taswira ama kwenye ramani. Yes, mrejesho wa watu kwa ujumla, kwenye nazungumzia kwenye watu ambao sasa ni kama biashara, watu ambao wanaopokea biashara yako, lakini pia tuzungumzie namna ambavyo zimekubadilisha kimaisha na kukufungulia platform tofauti tofauti. Kwenye engo hiyo unaizungumziaje hii hatua?
Hatua ni kubwa na maisha ya kuonekana au maisha ya umaarufu, maisha ya ustaa sio rahisi. Na mara nyingi sana watu au bongo, watu ambao tunakuwa mastaa au tuna vipaji, tunategemea vipaji kutoboa, tunakuwa hatujaandaliwa. Yaani kweli unakuwa na ile hope, unajua msanii inabidi awe hivi awe hivi, lakini vitu vingine unaenda kujifunzia umo umo ndani ya huo ustaa au maarufu. Na ukishakuwa maarufu, ukishakuwa star kweli kuna faida na hasara. Watu kweli wengine wanakufuata wakuletee madili, lakini wengine wanakufuata ili wakuchafue, kutokana hakuna mtu asiyependa labda kupendwa na watu, hakuna mtu asiyetamani kuwa na kitu fulani katika kitu anachokifanya. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na mimi kuna watu ambao labda niliaso nao, kuna watu ambao nilikuwa nao, nilisoma nao, kuna mahusiano, kuna nini. Kwa hiyo ukija hapo kwenye ubaya na changamoto ni hivyo vitu, kwa sababu unakuwa kuna vitu vingine vinakuja kama ghafla, hadi kuna kitu kingine unaona, hey, kumbe dili linalokosa. Hey, jamani, mimi nifanyeje sasa? Lakini pia kwenye faida, sasa hivi mimi nikitaka kuvaa naweza nikaingia sehemu yoyote bwana nikamalizia michoro, au ukifika tu ile choro choro choro, mambo yako yanakuwa rahisi. Naweza nikaenda hospitali sipangi foleni, naweza nikataka hiki kinakuwa rahisi, watu wanakufuata, watu wa aina tofauti tofauti. Yaani uzuri ni kwamba unaongeza familia ambayo mwanzo haukuwa nayo.
Na unakuta kuna familia ambayo unaiongeza, kuna watu wengine wanakuwa na mapenzi ambayo unajiuliza, du, bwana, mbona nikubali hivi? Ni hiki hiki tu au kuna kingine? Kwa kuna kuwa na urahisi mwingi sana, lakini pia kuna ugumu kwa sababu inabidi ujitunze sana, watu wanakuangalia sana, hata ukitema mate watu wanakuangalia. Huyu katema mate hata afikii, msanii gani huyu? Mchafu. Kwa yani kuna vitu vidogo vidogo lakini vinazingua, lakini sometimes vina favor, yani bwana ustara.
Sasa tuzungumzie kwenye upande wa faida ya kipayment. Unahisi unachokifanya kina deserve na unachodeliver kwenye TV?
Inategemea na unafanya na nani. Kazi labda kama nimepata shavu, let's say leo nimeenda Marekani, labda nimeenda kushuti na kina John Cena, kina nani, kina nani, alafu uje Bongo hapa labda ushuti kama hivyo na kina Kobisi na kina nani, malipo yake yakawa ni sawa, ni tofauti kuanzia nchi. Maana ujue ubora au ukubwa unaanzia katika sehemu uliyokuwepo, nchi yako, uchumi wake ukoje, budget hiyo series unaofanya ikoje, na wewe hapo.
Unajua Cholo unanitoka, unajua.
Sikutoki.
Unanitoka, unaanza kuondoka, unajua taratibu unajua.
Sikutoki.
Zahanati imemlipa Cholo vile ambavyo inastahili unavyoona.
Ya, kwa ninavyoona nimelipwa sawa na nilichokifanya.
Kombolela pia imekulipa sana ulichokifanya.
Yaani sawa na nilichokifanya, na ukiachana na malipo nimepata vitu vingine extra. Kwa sababu mimi umeona hii cheni yangu hii nimeletewa tu na mtu tu kwa sababu kaniona. Thamani ya hii cheni ni milioni 2. Ukiunganisha na hii hapa, hii ni milioni 2.5. Sijaongeza siku.
Shoti za hapo jamaa zinapatikana hapo eh?
Ehe.
Hapo kwenye mikono hapo.
Hii ni silver yenyewe.
Hapo umesema kuna hapa chini
Kuna milioni 2. Hii ni kama 500,000 hivi na upuuzi, yani nakimbia kwenye 800,000 hivyo kama milioni fulani kana
milioni 2 hivi na milioni 2.5 kwenda 3 kasoro.
tatu kasoro. Ehe, hivi vitu hivi nimevipata na vivaa tu shingoni kama hivi nini, lakini nimepata tu kupitia hiyo kazi niliyoifanya. Ukiachana na hivyo, na hii simu yangu hii mimi mtu tu kanipa. Aliniona kipindi kile na simu yangu akasema, wewe msanii unatumiaje?
Watu lakini na mimi si unisogezee Cholo ni nani yani watu gani ni mashabiki, shabiki ambaye ni wa kiume au shabiki wa kike?
Mashabiki. Mimi hii umeona hii mimi kanipa shabiki wa kiume.
Au ma sponsor shaanza kutokea?
Ah no, masponsa kweli sometimes wanakuwepo. Hii mimi kanipa mtu tu mshikaji, ana familia yake, ana mke, ana watoto nini, fresh.
Maana mi director nyuma kanambia pale kwamba bwana Cholo sasa hivi kuna mama anasimamia show maybe mkubwa mno.
Namna. Alafu sasa kitu asichokijua, hata kama huyo mama akisimamia show, hawezi kukupa nusu ya mali zake au hawezi kukufanya wewe uwe kama yeye.
Lakini vitu kama hivyo vya milioni 2 ndio kwa kawaida.
Mimi labda sijawahi kuwa na bahati hiyo bado.
Unaelewa bado.
Ila mimi vitu vyangu ninavyovifanya vingi ni kutokana tu na kazi ninayoifanya, watu tu mapenzi, nini, mtu anakupenda sio kwa sababu labda kuna kitu anataki penzi, hataki kukutumia kwa, yani ile love, yani umemgusa kiasi cha kwamba anaona da, yani huyu ana deserve kupata hiki kitu, kwa sababu uhalisia wa maisha yetu ya Watanzania yanajulikana. Hata kama kuna mtu labda utataka kuleta zile drama zile, bwana hiki ni hivi, hiki ni hivi, ila kuna ule uhalisia halisi wa maisha yetu. Kwa katika uhalisia kuna wale watu wenye akili zao timamu wanajua kabisa huyu kweli ni mkubwa, ana hiki, lakini huyu ilibidi awe na hiki, ila kutokana na ndio hivyo tu tutafanyaje? Kwa hiyo anacho, anaona ngoja nimsaidie ili wewe uzidi kuwa bora kwa sababu tu anakupenda.
Mimi nakwambia Mr. Kawaida, na mimi naingia kwenye series mwaka huu. Tumalizie hapa kwenye haya mawili mshikaji wangu, alafu nikuache ukafanye majukumu mengine. Au sio bwana? Yes, tumalizie kwenye wito na jinsi ambavyo safari yako nzima hadi sasa hivi. Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umepitia kwenye njia ambazo vijana wengi sasa hivi wanazipitia. Yaani inamaanisha mtu anapambania kipaji chake lakini mfukoni hana kitu, alafu anafika kwenye mazingira ambayo yanamhitaji alipe au atoe chochote ili mradi kuwezeshwa pengine kupata nafasi. Wewe umepitia kwenye hiyo hustling hadi sasa hivi ulipofikia. Unaweza ukamuelezea mtu kwa namna gani ambavyo urahisi sio, hakuna urahisi huu ambao watu wanaudhania au vijana wengi tunaudhania, na kwa namna gani ambavyo unaweza ukamuinspire kijana mwingine kwenye hii njia anayopita, lakini pia vile vile waambie, waweke wazi sasa hivi mtu anapomtaka Cholo kwenye kazi yake ajiandae na kiasi gani au aende akadraw kiasi gani ya ATM ndo arudi ampigie simu Cholo.
Sure. Kwa kwanza ni kwamba hakuna kitu rahisi. Na maanisha hakuna kitu chochote rahisi katika dunia. Sio elimu, sio labda useme uwe dereva, So uwe mchezaji mpira, uwe mwigizaji, uwe unaimba, uwe unatengeneza makabati, chochote kile ambacho unahisi unatamani kukifanya au unakifanya kina changamoto zake. Kwa hiyo katika changamoto, ukiweza kuzimudu changamoto, ndipo mafanikio yalipo. Kwanza inabidi uamini unachokifanya, ukipende. Wakatishaji tamaa katika kila kitu unachokifanya wapo. Kuhusu kiasi, mtu labda akinitaka, inategemea na kazi yake. Huwezi kufanya kazi ya milioni 2 ukategemea kulipwa milioni 10. Ni uongo. Kwa hiyo inategemea wewe kazi yako itanifikisha wapi. Na sio kila kazi labda unaoifanya unakuwa unalipwa kiasi hicho kikubwa. Lakini sometimes unafanya kwa kuangalia leo, kesho na kesho kutwa. Okay, kazi nzuri, sawa, inanipeleka wapi? Nani ataiona? Ina ubora gani? Unajua kuna kazi nyingine hazikupi marriage yoyote, ila tunaonekana Cholo kafanya series fulani, lakini sasa hiyo series hainipeleki popote, basi nipate hata hela nyingi. Okay, sipati hela, basi kuna kitu fulani niongezee kiasi cha kwamba watu wakunipa vitu fulani watokee wawe wengi. Gari sasa hivi mimi na gari kama hii gari sasa hivi
Acha masiala bana Cholo. Hivi gari yako kweli unajua serious gari yako?
gari nimekopeshwa, namshukuru Mungu. Kwa hiyo inategemea ubora na ukubwa wa kazi na ndo malipo yanapotokea hapo.
Inategemeana na ubora, ukubwa wa kazi na ndo malipo ndo jinsi ambavyo yanapotokea hapo. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ilikuwa ni exclusive interview. Leo nilikuwa niko na Cholo. By the way, nilikwambia kwamba niko na characters wanaopatikana kwenye series ya Kombolela, lakini pia vile vile kwenye zahanati ya kijiji amefanya fresh. Lolote la kumalizia mzee wangu lipo?
Wasiache kunifollow.
Au ulikuwa unataka tuoneshe kwa kadi ya gari?
Jamani, msiache kunifollow, kunifuatilia kama CK Cholo Kobisi Mtumbadi. Bwana, Wazalamu na wawakilisha.
Poa mwanangu.
Hatari, ubaya ubwela, udugu umara.